Ni kama penzi la EBITOKE na kaka yetu Simco limevunjika hivi. Unataka kujua kwa nini? Kaa hapo, na hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, inapewa nguvu ya kutosha na DSTV pamoja na MBet. Mimi naitwa Philbert. Ni jana bana, kumeanza kusambaa stories za Jux pamoja na shemeji yetu wa Thailand anaitwa Nanaika wameachana, na nimekusanua pia kupitia Daily Dose ya SamMisago TV muda mfupi ambao umepita. So Vanessa yeye kwa upande wake anaendelea kula bata na kula raha pia na kaka yetu Rotimi anakiwakilisha vizuri sana Tanzania. Lakini jana alipost picha yake na Rotimi pia, wako kwenye mapenzi mahaba mengi sana, na kuisindikiza na caption hii hapa: Tomorrow isn't guaranteed, love like you know that. Alafu akaweka emoji, yani akaweka kopa, ni emoji ya love pale. Alikuwa na Rotimi amemkumbatia na wamepiga picha ambayo Vanessa alikuwa ameelekezea simu kwenye kioo, so walikuwa pamoja na wameonekana wote. Comment ya EBITOKE kwenye posti hii hapa ya Vanessa ndio imeniambia kwamba imenifanya niunganishe dots na zile comment pia ambazo amezipokea kutoka kwa mashabiki kwenye comment yake ile pale. Unajua watu wana reply pia comments. So EBITOKE kwenye post ile pale ya Vanessa aliweza kupost na kuandika hivi, namnukuu: Vanessa unatutamanisha jamani, da na mimi ngoja nitafute zangu mzungu, maana ukidate na mbongo anakutoa roho. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Hiyo ilikuwa ni comment ya EBITOKE ambayo ilizua maswali mengi sana kwenye posti ya Vanessa akiwa na Rotimi kwenye kuyazungumzia mahusiano yake. So hii imeleta sintofahamu kwa wabongo wengi kuhoji kwamba EBITOKE hayuko tena na kaka yetu ambaye alikuwa naye baada ya kuachana na Yusuf Mlela. So hii ni moja kati ya comment ambazo zinasambaa sana kwenye Instagram sasa hivi kumhusu EBITOKE. Na wewe unaonaje kwenye hii engo ambayo EBITOKE anaizungumzia hapa, wabongo kudate nao wanaweza kukutoa roho na nini, ni katika kujilindia au anajikingia kifua kuonyesha kwamba wabongo ni mieyusho sana kwenye issue za mahusiano kwa mujibu wa comment yake? Na wewe niachie comment yako, una nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?